King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Kwamba Simba tuna mapigo haya matatu matakatifu sana. Sema kuna baadhi ya mashabiki hawajui. Ila mimi kama mimi binafsi nafahamu, sijajua kwa wenzangu. Pigo la kwanza kuondokewa na mchezaji kama Luis Miquissone. Ile ni pengo ambayo halizibiki kamwe. Sema kuna baadhi ya watu hawaelewi. Pigo la pili kuondoka mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye kwamba hadi sasa hivi bado hatujaona ulisi wake. Na pigo la tatu vile vile naweza nikasubutu kusema kwamba pigo la Haji Manara. Haji Manara bado Simba nao ni pigo kubwa sana. Mpaka sasa hivi sijajua msemaji wa Simba mpaka sasa hivi. Sijaelewa klabu kama klabu. Sielewi.
Lakini mlisajili akina Peter Banda yakazungumzwa mengi, pengine hawatoshi kulisi hivi viatu vya kina Chama.
Hapana, vitalisi lakini vitachukua time sana. Ila kuna baadhi ya sehemu zitazibika. Ila mimi nachoangalia Simba kama Simba, kuna mgogoro ndani ya klabu na mle mle kwenye bodi kabisa yenyewe. Sema kuna baadhi ya watu kwamba waelewi, tunaanga tu Simba inacheza, oh, wa Yanga anacheza. Yanga hawezi akacheza mechi ya Simba hata siku moja. Hilo kitu mimi nakataa. Sawa, mpira ni mpira. Lakini kama mfano kama mpira leo huwezi ukasema kwamba Yanga kacheza. Kachezaje mpira? Watu nafasi wanapata, wanashindwa kuzitumia. Kwa hiyo huwezi ukalaumu Yanga na huwezi ukasema kwamba Yanga anacheza mechi zetu. Huo ni uongo. Ni klabu kama klabu ikae, ijitafakari, wachezaji wakae, watulie, benchi la ufundi pia likae. Kama wanahitaji kocha mkuu Simba, wamtafute kabla hata mzunguko hujaisha, ili achukue klabu aende na timu. Timu Simba ni nzuri, ila itahitaji muda kuunganika zaidi.
Huoni kama mnavyohitaji muda itakuwepo kama wenzenu walivyokuwa wanasema msimu uliopita, mwisho wa siku nakosa kombe?
Ni kweli kwa msimu huu kama itaendelea kwa hivi, ni moja kwa moja kwamba tutamwachia mtani. Kuachia mtani inawezekana. Sababu ni klabu ambayo mpaka itakuja inavyokuja kushikana, mwenzako tayari ashapita. So je, mjomba, kama tukimzaa mimi na yeye, ukishanitoa hatua mbili kukupata sio kweli.
Okay,
Asante.
Kwa sasa hivi tuache tu unafiki. Shanzo, sisi tunapenda Simba. Tumeshuhudia Simba mechi mpaka anachukua mara 4 mfululizo. Shanzo, sasa hivi kinachofanyika na baadhi ya mashabiki ni uhuni wa kizamani tu babu. Hivi subiri. Wewe hapa shabiki gani ana ustawa kukataa mwandishi wa habari? Mbona tukishinda tunakujaga tunaongea hapa? Au vipi? Hiyo ni mpira babu. Simba sasa hivi tuseme tu ule ukweli, Simba sasa hivi Shanzo tunavyocheza tu. Yaani hata Simba unavyokuja kuangalia hapa uone hiki goli litatoka kwa nani? Shanzo. Kwa hiyo ina maana ni vitu tu vya kuvumilia. Hivi wewe watu wamevumilia miaka 4. Happy birthday mtu anasherehekea happy birthday ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya Ndio maana yake mtoto aliyomaliza darasa la 7 mara ya mwisho Yanga anakuwa bingwa kwa darasa la 3.
Afrika.
Leo kama darasa la 7 anaenda form 1. Kwa hiyo ni vitu vya kuvumilia kwenye mpira, ila sisi tumekelimishana tu kwamba yani ujue sisi tumekelimisha. Kwa huyu Coast kila mechi tunamfunga. Kwa sisi tunapokuja hapa tunategemea zile 7 tulompiga kule au 8. Mpira wa hivyo saizi haupo. Au vipi? Mpira huo saizi haupo ndugu yangu. Mpira wa kusema saizi Azam kaweka hela timu zote au Coast Union. Wewe Coast unajua ana pointi ngapi mpaka saizi? Wana pointi sijui kama 2 au 3.
Wana 3.
Wana 3. Leo wamekuja wametukazia hapa au vipi? Lakini sasa tumekaziwa hapa leo mashabiki wote, hey, sijui Simba imefanya nini? Ni vitu vya kawaida tu. Huyo mtu alioondoka sijui amefanyeje. Sasa hivi babu wewe Chama mchezaji wapi?
Bekana.
Sasa wewe unamzungumzia Simba wa nini? Sisi Simba tuna wachezaji wetu. Tuna wachezaji wetu, tunatakiwa wachezaji wetu ndio wao wao tuwapende. Hata wachezaji wenyewe unajua wanaumia muda mwingine. Kwamba sisi tunakuwa nao kwa kipindi timu inafanya vizuri. Au vipi? Timu inafanya vibaya. Mimi nikwambie ukweli babu. Mimi Simba anacheza na nani hapa na Kaizer Chiefs. Tumewafunga goli 3, tumetoka tumewapigia makofi wachezaji. Ndio kuna muda mwingine tunaumia, uwezi labda kwa mfano Simba anafungwa na Galaxy hapa. Wanapita hatujawapigia makofi. Tumeumia, tunaomba achana, lakini tunajua ni mpira. Kama wewe umemfunga huko, kwa nini ashindwe kukufunga?
Nini kifanyike sasa kuhakikisha
Nini kifanyike ni kwamba tu viongozi na washabiki saizi tuwe pamoja. Shansom, tuwe pamoja. Hayo mambo ya kulaumiana sijui nani kafanya nini, si ndio timu yetu babu. Simba wote unaowajua wewe, hao wote wachezaji watakuja wataondoka, lakini sisi mashabiki tunabaki milele. Ukifa leo, yani shabiki ukimwona kama timu huyo mnafiki. Mimi naamaje timu ambayo naipenda?
Kitafanya nani bwana, naumia lakini baadaye nakaa narudi nakuja kuiangalia timu yangu. Lakini sijui kusema sijui mchezaji fulani kazi kafanya nini, ndio timu yetu babu, tumesajili wenyewe. Kwa sasa hizi natakiwa tutuvumilie. Bwana sasa hizi bwana, kusema kweli ndugu zetu hao upande wa pili. Haki ya Mungu naongea, hata Mwenyezi Mungu ananiona. Muda mwingine unaweza kubishana tu na mtu wa Yanga. Bwana Simba nzuri kuliko Yanga. Babu, sasa hivi mimi ukiniambia nitengeneze kikosi, wachezaji wa Simba wanaweza kacheza Yanga. Labda nani pembeni kushoto Shabalala, winga ya kulia achezi Simba. Moroko hamna anayemtoa mchezaji wa Simba. Ila winga ya kushoto anakocheza nani Yakuba, Simba tunacheza. Beki ya katikati Dickson, Mwamnyeto tunamtoa tunamuingiza nani? Onyango. Lakini sasa hizi ukisema kwa sasa hizi unaweza kuniambia kuna mtu Simba kama Aucho? Hatuna. Kwa hiyo inabidi tuvumilie tu. Hata sasa hizi kwa mfano, hata sasa hizi Yanga akichukua ubingwa japo ni mapema achana naye.
bana, tutavumilia, lakini Sisi natuuma sana.
Hata akichukua achana naye.
Nakubali kabisa.
Tunakubali kwa sababu si ndio mpira babu. Afu hawa watu wawili hawa Simba na Yanga babu hawajawahi kuwa vizuri wote. Yaani ukimwona mmoja anakuja mwingine ana drop. Yaani ndio ilivyo hivyo hivyo. Hakuna siku anakuwa vizuri wote wawili. Kwa sasa hizi bwana ndugu zetu bwana yeye wanaupiga mwingi sijui wenyewe watajua wenyewe. Tunavumilia tu lakini na sisi wenyewe sasa neno letu la kuongea. Hivi sasa hivi wewe kama mwandishi wa habari, kuna timu kama Simba kwenye nchi? Simba sasa hizi anakaa na akina Al Ahly. Kudrop mara moja sio tunaanza kulaumiana. Simba saizi anakaa na akina Al Ahly, anakaa na akina Mamelodi, ndo Simba. Au unaowasema wewe bado. Yaani Yanga mwenyewe saizi anacheza kutufikia rekodi zetu sisi robo finali mara mbili.
Lakini kwa msimu huu mnakubali ubora wao.
kwamba Bwana ujue muda mwingine unaweza kukabishana tu kwamba bwana anabishana, lakini unakaa unaiona kabisa kwamba bwana saizi Yanga wanacheza. Shasoma wanacheza vizuri. Ila sisi tunatakiwa tuvumilie tu. Yaani ndio tunachoomba hicho, hata viongozi na wenyewe kitu kingine tusilaumiane sana timu inaposhinda. Unajua unapotuaminisha kwamba timu wamehujumiana ndio huko huko na wenyewe mashabiki wanakuja na hilo hilo. Ushasoma wanakuja na hilo hilo kwa sababu wewe unaposema timu kile inapofanya vizuri, inapofanya vibaya, hata unajua ukiona hata ile message kiongozi anaituma bwana tunawapongeza wachezaji wetu wamepigania jasho, lakini ukisema tu hey, wamehujumu, sijui watu tunatafuta, ndio hata mashabiki wanakuja nao. Mchezaji akikosa tu bwana, babu Ulaya kwenyewe huko watu wanakosa magoli kama hayo, kawaida tu.
Mnakoje bro?
Eh bwana, timu ndogo kama Coastal Union ukifananisha na nyinyi Simba Sports mnatoa sare ndani ya dimba la Mkapa, dimba ambalo nyinyi mnatamba siku zote kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Shida iko wapi?
Ni kweli bro, blaza, ni kweli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Usikubali kuhojiwa. Hawa hapa anatutukana sana mitandaoni.
Sasa mbona unampangia?
Sisi Simba
hapo ukishinda unakuja unasema
King amekosea. King amekosea. King amekosea.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, simsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?